Naam, Rais William Ruto ameonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya maafisa wanaotumia vibaya rasilimali za umma. Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la nane la ugatuzi linalofanyika katika uwanja wa michezo wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, Ruto amesema kadri serikali inavyoendelea kuunga mkono ugatuzi katika kubadilisha maisha ya Wakenya, hatawahurumia wale wanaotumia vibaya fedha. Kongamano hilo la ugatuzi ambalo linafanyika chini ya kauli mbiu ya miaka 10 ya ugatuzi sasa na baadaye limevutia zaidi ya wajumbe 10,000 wa humu nchini na wa kimataifa. Na wakati Kenya ikiadhimisha miaka 10 ya serikali za gatuzi, Rais amesisitiza kwamba serikali ya kitaifa itaendelea kutoa fedha kwa kaunti kwa ufanisi zaidi na kwa wakati unaofaa. Alice Diana anatuarifu zaidi kuhusu kongamano la ugatuzi.
Shughuli kabambe zimeendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, huku mji wa Eldoret ukiwa mwenyeji wa kongamano la nane la ugatuzi. Mkutano huo umewavutia zaidi ya washiriki 10,000 wakiwemo wakuu wa kaunti na manaibu wao, maseneta, wawakilishi wadi na vigogo wengine. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa ugatuzi unaoendeshwa chini ya kauli mbiu miaka 10 ya ugatuzi sasa na baadaye, Rais William Ruto alisikitika kwamba kaunti nyingi zimebadilika na kuwa kitovu cha uporaji wa kiholela na kila mtu kutoka kwa magavana na maafisa wa kaunti hadi wafanyikazi wa chini wakihusika. Alionya kwamba kaunti zisiwe madereva wa kashfa na ubadhirifu, akisema Wakenya wanastahili viongozi bora.
We shall treat corruption at all levels of government as a high priority law enforcement issue requiring expeditious and decisive response. Regardless of position, office or status, any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full.
Huku akikiri kuwa ugatuzi umekabiliwa na vikwazo kutokana na uratibu duni, ugumu wa kiutawala na ufanisi ambao umekandamiza utendaji mzuri, kiongozi wa taifa alizitaja kaunti kama vichochezi endelevu zaidi vya ustawi na mabadiliko ya kiuchumi ya kutoka chini kwenda juu, akisema lazima ziungwe mkono ili kuleta mabadiliko yanayongojewa kwa hamu mashinani.
Devolution has grown tremendously in a decade. It has matured from a delicate fledgling with limited institutional capacity to administer resources, provide services, and generate own revenues, to fully operational governments touching the lives of people at the grassroots, undertaking ambitious development programs and driving economic growth. And we commend our county governments for the transformation that is visible in the Republic of Kenya.
Rais Ruto wakati huo huo alisema kuweka huduma za serikali katika mfumo wa kidijitali unabaki kuwa suluhisho la utoaji wa huduma bora.
We are open and we are going to support all the county governments to digitize their service. I am very happy that many counties have come forward to work with the ministry responsible, the ICT ministry and the Ministry of Interior, in making sure that we digitize all our services.
Spika wa Seneti Amason Kingi amezitaka kaunti kuhakikisha zinawajibika na kutumia rasilimali kwa uwazi, huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akibainisha kuwa ugatuzi umesaidia Wakenya.
Devolution has left clear footprints across our nation. Each of the 47 regions has an outstanding story to tell on how devolution has occasioned a positive and impactful realignment of its development priorities and address unique needs of residents.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru alisema ugatuzi umebadilisha maisha ya mamilioni ya Wakenya tangu kuanzishwa kwake. Balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman, maseneta, magavana na wawakilishi wadi pia walikuwepo katika mkutano huo.
On behalf of my colleagues, our sincere gratitude for the end of year disbursements, which were on time for the first time in 10 years.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.